Kero Lako.
Nasema hivi, wakazi wa Kakamega, Murieto amepigwa hapa risasi tatu man, tunapigia haki yetu, mafuta ishuke chini, haki imeenda juu, hiyo ni mbaya.
Maisha ya uchumi imekuwa ngumu sana, hatujui tunaelekea wapi. Mambo imeharibika. Saa hii transport imepanda juu tunashindwa tutabeba watu na pesa ngapi. Nairobi tulikuwa tunabeba na 13, saa hii inabidi tubebe watu na 15. Hiyo ndio pesa tunaandika kwa delivery ya gari. Maisha tunaona mahali tunaelekea, hatuoni kama tutasurvive.
Vitu zimepanda, hii ndio bottom up ama hapa ndio Singapore. Mafuta umepandisha kwa mtu hata wa chini, sisi tunakufa njaa. Njugu korokoro sasa hivi wameongeza ni 650. Hiyo njugu inafaa niuze watoto wangu wakulema, hakuna. Nikitoka kwa nyumba nimepandanga na 50, sasa hii boda ananiambia ni 100. Sasa hii maisha imepanda. Hii Kenya mwananchi wa chini ndiye anaumia. Mabwenyenye huko juu kuna pesa waoni moto, sisi ndio tunaona moto.
Punda amechoka, punda amechoka. Tangu lini diesel ikakuwa juu ya petroli? Ni wapi?
Kero Lako.
Tuko na ushugu mingi tukiongea juu tumeenda hasara kubwa. Sasa hii mimi nilikuwa mtu mwenye alikuwa na kazi yake, but for now sina. Nimeenda hasara kubwa, sijui nitasimama aje tena. Tulikuwa na loan kubwa, but tuna hope for the best.
Sisi kama wakazi wa hii town tunakemea hiyo demonstration ambayo ilikuja ikajoiniwa na wakora. Hao wakora walifanya kazi baya sana, kukuja kujifanya wanashikana na wale ambao walikuwa wameathiriwa na maneno ya mafuta kuongezewa. Wakakuja wakaanza kupora mali ya watu, na hasa tukiangalia hao watu si watu wa hii town. Ni watu ambao hata CCTV zenye tumeangalia za maduka zetu ni watu ambao wanaonekana sio watu ambao wa hii town. Hata walikuwa wanauliza mkoo ni wapi, mjini ni wapi. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba they were imported goons ambao walikuwa wanakuja kupiga watu na kama kuhararisha biashara katika hii town yetu.
Tunaomba serikali, tunaumia, tunaumia rais, tunaumia. Jali hiyo maneno ya mafuta.
Kero Lako.